Wa kimataifa, eh? Mambo za kupendeza.
Poa. Asante.
AMMY Gal unapendeza sana. Yaani magauni yanakukaa, sema tu sijui kwa nini hujafagilii.
Hasa magauni si unajua yanavaliwa sehemu special mara moja moja kama hivi.
Eti, eh? Leo uko MC, tupige story za kazi leo. Vipi? Nandy mshikaji wako? Kaambia kwenye harusi nipe shavu au mwenyewe tu kwenye vikao akasema bwana hapa bila AMMY Gal shughuli haiwi shughuli.
Yaani before hata hana habari za ndoa. Aliniambia, yaani kuna kipindi wakati, yaani kabla hata sija kick sana kwenye UMC. Kuna clip moja nilichukua akaniambia yaani Ammy lazima aje afanye sherehe yangu. Kwa wakati anaanza tu ndoa akaniambia yaani kitchen party lazima nikupe. Yeah, so hata ilipofika kwenye vikao ilipopelekwa kwamba atakuwa yeye ndo alisema kwenye kikao kwamba MC wa kitchen party yangu ni mtu fulani. So yeah.
Niliona ulipokea kwa mapokezi yote, ulifurahi kwa sababu ulikuwa unapiga promo. Mimi mwenyewe nilijua hii shughuli MC ni wewe kama mwezi mmoja nyuma.
Haiwezekani.
Kweli tena.
Unajua unapokuwa unafanya kitu ambacho unakipenda lazima uwe excited. Alafu sio tu shughuli kwa unaipenda. Nandy ukiacha kuwa ni rafiki yangu, lakini pia ni mtu mkubwa. Unajua, ukifanya sherehe kama hii bro, wewe mwenyewe unajua simu ngapi zitakuwa zinaita kwa ajili ya UMC. So ni platform pia kubwa sana, yes.
Ammy, labda kuna watu pia wanatamani na wao kufanya kazi na wewe kwenye UMC da na nje ya da. Wanakupataje?
Wengi wao wananipata kupitia DM kwa sababu kuna namba ya simu pia iko pale. Niliweka watu ambao wako serious huwa wanacheck kupitia namba ya simu, ambao akipiga mtu anaweka booking yake anafanyiwa. Lakini mara nyingi nimekuwa kwa sababu ya ubizi wa kazi, sherehe nyingi za mikoani nimekuwa nazikataa. Lakini for now nadhani mkoani wakae tayari, naanza kuja mikoani. Mwanzo nilikuwa nakataa kwa sababu ya ubizi pia wa kazi na majukumu mengine ambayo nilikuwa nayo. Lakini for now kazi za mikoani nazipokea kama kawaida. Wadaa, yani huu ndo wakati wenu.
Sawa, MC ndo mwenye jicho la kuiona shughuli. Umefika tu ukumbini kwa haraka haraka, kichwa chako kimekujia nini?
Kwanza kabisa, kwanza nilivyoingia mara ya kwanza, kwa sababu mimi nakujaga before, nakujaga mapema sana kwa ajili ya kucheki sound check imekaaje na vitu kama hivyo. So mwanzo tu nilipofika nikamwambia Hugo, mbona kama umepania sana bro. So yani mwanzo.